Daktari Samia amedhamiria kwa dhati na kwa nguvu zake zote kuiweka ramani ya Tanzania katika ramani ya dunia kwenye michezo yote iliyoko duniani. Maelekezo yake mimi pamoja na katibu mkuu na ujumbe tulioambatana nao, wengine tayari wameshaingia kwenye checkpoint, wanaendelea na utaratibu wa kuingia kwenye ndege, ni kwamba twende nchini Morocco tukafanye mambo matatu yafuatayo. La kwanza, ametupatia barua mahususi au ujumbe mahususi wa kumpelekea rais wa shirikisho la Afrika la mpira wetu ndugu yetu Motsepe. Ujumbe huo mzito ambao Daktari Samia anampatia rais wa CAF kutokana na kazi nzuri ambayo shirikisho hili lilitambua aliyoifanya Daktari Samia ya kuwekeza katika michezo na kufika hatua ya kumpa tuzo kama rais bora aliyefanya kazi nzuri ya kuinua spoti ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa hela nyingi za hamasa, lakini pia kwa kujenga miundombinu. Kazi ya pili ambayo Daktari Samia ametuma, anasema kwa kuwa Morocco mliocheza nao na Taifa Stars ikaonyesha ushindani wa hali ya juu, basi katazameni na kujifunza mbinu zote walizonazo kuhakikisha kwamba Tanzania 2027 Taifa Stars kama sio kucheza fainali basi kombe linabaki hapa Tanzania. Maelekezo hayo yametupelekea sisi kuambatana na wataalamu mbalimbali ambao wengine tayari wako nchini Morocco wakijifunza mambo mbalimbali, lakini pia na sisi tukiendelea kwenda kuona mbinu zao walizotumia kuifanya timu yao ya Morocco kuendelea kushika hatamu na kuingia kwenye fainali ili Taifa Stars iendelee kuvunja rekodi kama ambavyo imekuwa kawaida yake. Jambo la tatu ambalo Daktari Samia ametaka, Morocco sasa hivi kwa Afrika ndio nchi inayoongoza kwa utalii. Mtakumbuka kwamba Egypt ilikuwa namba moja, sasa Morocco ni namba moja, ina watalii wengi zaidi ya milioni 15. Kupitia michezo Morocco imeshika namba moja. Daktari Samia anataka kupitia michezo Tanzania ishike namba moja kwa kuwa inazo fursa nyingi zaidi kuliko nchi yoyote ya Afrika. Nikisema hivyo na maana gani? Tutakuwa na watu wanaoenda kuangalia standard za hoteli zao, kutakuwa na watu wanaoangalia huduma za usafiri, kutakuwa na watu wanaofuatilia habari ya vyakula, kutakuwa na watu wanaofuatilia mambo ya utalii, kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inaacha historia njema ya Watanzania kwa kuimarisha uchumi wao. Nimalizie kwa kusema ni